Kuna mambo ambayo huwa yanaua uwezo wa mtoto alionao. Kupitia mambo haya kuna vitu ambavyo tutakwenda kujifunza. Lakini pia nipende kukaribisha wewe ambaye pengine imekuwa ni mara yako ya kwanza kabisa kufuatilia hapa, na hii ni Lupimo TV. Tunawapenda sana Lupimo TV, tunapenda watu wote ulimwenguni. Tunapenda Waislamu, tunapenda Wakristo, tunapenda ambao bado hawajamjua Mungu, tunapenda watu wote. Na pia unaweza ukabonyeza subscribe ili mafundisho yetu au masomo yetu yaendelee kuwa yanakufikia kiurahisi, kwa sababu kuna vitu hapa vitakusaidia sana juu ya maisha yako. Lakini pia nikupe hongera kwa kuwa umekuwa ukiendelea kutafuta maarifa sehemu mbalimbali katika chaneli mbalimbali ili tu uweze kukomaza kitu chako cha ndani, au uweze kujifunza vitu vya ndani, au uweze kujifunza vitu ambavyo vitakusaidia katika maisha yako. Hongera sana, na hapa hauko sehemu mbaya, upo sehemu sahihi kabisa, kwa sababu kuna kitu unaenda kukipata leo. Sasa unachotakiwa kufanya, unaweza ukasubscribe ili yaendelee kukufikia kiurahisi. Lakini kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mara kwa mara, pia endelea kuwa pamoja nasi tunapokuwa tunaendelea kuyatuma mafundisho ya Health Life to You. Sasa haya ni mambo yanayoua uwezo wa mtoto alionao. Sasa kama wewe ni mtoto unalelewa, kuna sehemu unalelewa, lakini pia una wazazi, haya mambo pia ukiyajua yatakusaidia ili uwe na self awareness. Lakini kama wewe ni mzazi au wewe ni mlezi au wewe ni mdogo mtu, basi utamsaidia huyo mdogo wako au huyo unayemlea au huyo mtoto wako ili aweze kufika mbali, kwa sababu hakuna mtu ambaye alizaliwa hana kitu ndani yake, ila kila mtu alizaliwa ana kitu ndani yake, aidha kipaji fulani ndani yake au karama ndani yake. Na hivi vitu ndivyo vinavyo generalize au vinahusisha au vinaliunganisha lile kusudi la Mungu ambalo aliliweka ndani yake huyo mtoto liweze kukua. Sasa kusudi lolote lile huwa linatakiwa kulelewa. Kipaji chochote kile huwa kinatakiwa kulelewa. Kipawa chochote kile kinatakiwa kulelewa. Hata wewe pia pengine labda umeweza kufanikiwa, umefika level fulani, lakini haukupenya penya tu hivyo. Wapo watu ambao walikulea, hata kama alikuwa anakuambia aisee, unafanya vizuri, hongera, endelea kupambana. Kuna namna fulani walikulea, lakini kuna namna fulani ulikutana tu na mtu from nowhere akajikuta anawekeza bidii na juhudi zake na muda wake na maarifa kukupatia ili uweze kufika sehemu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaua kabisa uwezo wa mtoto alionao. Watu wanaochangia kuua uwezo wa mtoto alionao ni wafuatao. Kwanza kabisa ni wazazi. Wazazi ndio wanaoanza kumlea mtoto. Wazazi wanaanza kabisa na kumtreat mtoto. Wazazi ndio wanaomuua mtoto. Kwa nini wazazi? Unapomwambia mtoto hawezi, unapomwambia mtoto mambo negative, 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 negative kwenye maisha yake, ujue atakuwa anajenga kitu kinaitwa mindset. Mindset ni ulimwengu wa mitazamo yake. Ule ulimwengu wa mitazamo yake utakuwa unamfanya awe kwenye eneo lile lile la ufikiri wake, wazawaza yake iwe ni vile vile, ufikiri wake uwe ni vile vile, hatima maisha yake ijifunge mle ndani. Lakini kabla tujaendelea pia ni kuombe wewe kama ni mgeni unaweza ukabonyeza subscribe, lakini kama wewe ni mwenyeji endelea kuwa pamoja nasi. Na kwa yeyote anayetamani kunifahamu, mimi ninaitwa Mwalimu Lupimo, lakini ni mwanasaikolojia pia na mshauri nasihi na ni mtumishi wa Mungu, na huduma katika chaneli hii ya Lupimo TV ni kwa ajili ya tiba za kisaikolojia na tiba za kiroho, spiritual health and psychological health, na ndio maana tunakwambia health life to you. Lakini pia mimi ninatoa tiba kwa njia ya uimbaji, na ndio maana ukifuatilia Lupimo Music Therapy YouTube channel utakuta tiba kule zipo zitakutibu. Lakini wazazi, tunaendelea na wazazi ndio wanaochangia, kwa sababu unapokuwa unamwambia mtoto negative unajenga kitu kinaitwa mindset. Mindset ndio inayompa mitazamo na ulimwengu wa ufikiri wa mitazamo yake na kujua ulimwengu au dunia iko vile kupitia mindset yake. Lakini unapokuwa unamwambia anaweza, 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 au unamtreat positively, Kuna namna fulani labda anakosea, lakini na muencourage. Yani kuna vitu fulani utajikuta unamtengenezea uwezo wa kujitegemea mwenyewe, kujua kitu kilicho ndani yake na kuweza kukiishi. Lakini pia ukiacha wazazi, kuna walezi. Walezi ndio hawa hawa ambao wanasimama badala ya wazazi. Wanaosimama badala ya wazazi wanatakiwa wawe kama wazazi, lakini vitu unavyomfundisha ndivyo vitu vinavyojenga mindset ndani yake. Chochote unachomwambia ndicho kinachoingia, na maandiko yanasema chochote kimuingiacho mtu ndicho kimtokacho. Ukimwambia hawezi, hawezi, ndicho kitakachomtoka. Behavior yake itakuwa hawezi, tabia yake, action zake zitakuwa ni za kutokuweza, atakuwa anategemea tegemea tu. Ukimwambia hawezi, tabia zake na behavior zake zitakuwa za kupambana, kustruggle, kufight. Atakuwa anafunga kanga kiunoni, atoki mtu hapa, atoki mtu hapa, lazima nipenye. Fikiri yake itakuwa ni ya vile. Ukimwambia usimwamini mtu duniani, yani kila anayekutana naye hata muona kama fursa, atakuwa anamuona kama adui. Lakini ukimwambia ishi vizuri na watu, waamini watu, lakini usiwape asilimia zote, action zake na behavior zake na tabia zake na kuishi kwake kutakuwa ni kwa kukutana na watu, na kila mtu anayekutana naye atamuona kama fursa ndani yake, atamuona kama fursa kuipenya kwenye hatima maisha yake, ataona kama ni fursa maumivu anayokuwa anapata kupitia kwa watu mbalimbali wanaomuumiza, wanaomfundisha, atakuwa anaona kwamba ni fursa kwa ajili ya kwenda viwango vingine. Yani atakuwa ni mindset, yani mitazamo na ulimwengu wake wa saikolojia na kuishi kwake utakuwa ni vile. Lakini pia marafiki ni watu ambao sasa anatoka nje ya malezi ya wazazi. Malezi ya wazazi ya ndani, ya nje tunafuata marafiki. Marafiki ni watu ambao anapenda kuwasikiliza, anapenda kuishi nao. Kwa hiyo mzazi, chunga sana mtoto wako anaishi na marafiki gani. Lakini kama wewe na kuzungumza, wewe ni mtoto au na marafiki, chunga sana marafiki zako ni wa aina gani, kwa sababu tukiwachukua marafiki watano tukawapima vizuri, saikolojia nyingi zinatuonyesha kwamba tutagundua hatima ya maisha yako itaishia wapi. Kama wewe utakuwa ni wa level za chini, za juu, za level za kati, za kushindwa, kushinda, kupenya, kuwa mkuu katika ulimwengu huu, tutajua kupitia marafiki zako. Marafiki zako wana uwezo wa kukuaffect. Marafiki zako wanaweza kukwambia, aisee, wewe na wewe bana, una miaka mingapi mpaka sasa hivi bado hujala dem bana? Hebu bana, acha ujinga bana, utanandi, utakuja uteseke kwenye ndoa. Marafiki wana nguvu kubwa sana, wakikwambia hivyo utasema, aisee, ila ni kweli, basi nitongoze bana, ngoja nitongoze. Utajikuta unachukua nafasi. Marafiki zako watakwambia, wewe binti gani bana, mpaka sasa hivi unakataaga wanaume, mpaka sasa hivi umri huu unakataa wanaume, hebu chukua mwanaume bana, ili watakufelisha kwenye dream zako, watakufelisha kwenye mission zako, watakufelisha kwenye maono yako, watakufelisha kwenye vision na hatima ya maisha yako. Marafiki wana nguvu sana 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 sana, sio kidogo, kwa sababu unawatrust, unawaamini. Kila anachokwambia utajikuta una act, unafanya action. Marafiki wana uwezo wa kukuharibu. Chunga sana marafiki, chunga sana marafiki, chunga sana, sio kitu kidogo. Chunga sana marafiki. Rafiki anaweza akakwambia, mimi niliwahi kutembea na mademu wanne na ndio waliowahi kunisaidia, ninaishi na mke wangu vizuri. Na wewe utaona, yani maneno atakuingia, utabadilika ufikiri sha. Maandiko yanasema aliposema nami roho ikaniingia. Utabadilika mtazamo wako ghafla tu. Na ukishabadilika mtazamo wako utajikuta unapoteza dira ya maisha yako bila wewe kujua. Kwa hiyo marafiki wana nguvu kubwa sana. Lakini ukitoka marafiki, tutakuja majirani na watu wengine mbalimbali wanaokuzunguka. Marafiki au tukitoka marafiki, majirani na watu wengine mbalimbali wanaokuzunguka. Watu wanaokuzunguka watakuwa wana act kama marafiki zako wanavyofanya. Kwa hiyo wana effect kubwa sana katika maisha yako. Kuwa makini sana. Lakini tukiacha marafiki, ni walimu. Walimu wanakufundisha, wakikwambia huwezi, wakikwambia wewe hutaweza, wakikwambia hivi na hivi. Yaani walimu wana nguvu kubwa sana. Chunga sana walimu, chunga sana. Wewe kama ni mzazi, mtreat mtoto wako vizuri. Wewe kama ni mtoto, kama ni kijana, Angalia sana walimu wako, usiwe unayaamini kila maneno na jinenee positive. Yaani jinenee positive. Mwalimu anaweza akakuvusha, mwalimu anaweza akakuangusha. Tukiacha walimu, kuna baba wa kiroho. Pale unaposali wana uwezo wa kuvunja hatima maisha yako, wana uwezo wa kuencourage hatima maisha yako, wana uwezo wa kudestroy maono yako, vision zako na malengo yako, na wanaweza waka improve, waka kuinua juu ya hatima yako, juu ya maono yako, juu ya huduma yako, juu ya vision zako, juu ya malengo yako. Yaani pale unaposali, hakikisha unasali sehemu ambayo wewe unajisikia amani ndani yako. Ukikaa unajisikia furaha. Hakikisha unasali sehemu ambayo ukisali hautoki kapa, hautoki bure bure. Usiende kwa kufuata mkumbo. Lakini pia ukiacha baba zako wa kiroho au watu wa kiroho, ukiacha watu wa kiroho, lakini pia kuna bosi wako pale unapofanya kazi. Unapofanya kazi, bosi wako ana uwezo wa kuua vision zako, ana uwezo wa kuua confidence yako, ana uwezo wa kuua ujasiri wako, ana uwezo wa kuua kabisa kitu kilicho ndani yako. Lakini ana uwezo wa kuimprove kitu kilicho ndani yako, ana uwezo wa kukiinua kilicho ndani yako, ana uwezo wa kuinua huduma yako, ana uwezo wa kuinua ufanyaji kazi wako wa ubora, ana uwezo wa kuinua hatima maisha yako, ana uwezo. Kwa hiyo ishi naye vizuri, mtambue, jua vizuri kwamba je, huyu anaua au haui, ujue namna ya kuishi naye. Watu hawa wanachangia kuua uwezo mkubwa wa mtoto alionao kwa njia zifuatazo. Negative comparison, kuwalinganisha watoto isivyotakiwa. Mfano, kulinganisha matokeo ya masomo ya mtoto wako aliyefanya vibaya na ya mtoto mwingine aliyefanya vizuri, aliyefaulu sana. Lakini pia kulinganisha namna mtoto wa mwingine alivyopendeza na mtoto wako ambaye hajapendeza. Ukifanya hivyo utakuwa unaua hali yake ya kujiamini ambayo tunaita self worth au self value. Lakini pia ukiwa unamwambia hivyo, unaona kama upo unamwambia kwa njia ambayo sio ya moja kwa moja kuwa yeye sio muhimu kama mtoto mwingine au wewe hauna uwezo mkubwa kama mtoto mwingine. Matokeo yake ataanza kujidharau na kujiona kuwa yeye sio bora kama watoto wengine. Lakini pia njia nyingine ya pili, unapomwadhibu kwa kila kosa analolifanya, unamuua au unaua kitu chake kilicho ndani yake. Hapa ni kwa wazazi sasa na walimu ambao ni wakali sana na wanapenda kuwaadhibu sana watoto kwa kila kosa wanalolifanya. Sio kila kosa mtoto analolifanya anatakiwa adhibiwe. Kumbuka kuwa anafanya makosa kwa sababu hajawa na uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi au wa kuimprove. Unapomwadhibu kwa kila kosa ambalo atakalokuwa analifanya, kuna madhara makubwa matatu yatakayomtokea. Atakapokuwa mkubwa, atakuwa anashindwa kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu kila wakati atakuwa anaogopa kufanya maamuzi kwa kuogopa kuwa kila atakachokuwa anakifanya atakuwa anaadhibiwa. Lakini pia atakuwa ni mtu ambaye hana uwezo wa kujihatarisha, yani wa kujihatarisha kufanya vitu vigumu na vya hatari, yani taking risk. Lakini atakuwa hana uwezo mkubwa wa kujiamini na ujasiri. Atakuwa na uwezo mkubwa wa kujihatarisha mambo fulani, lakini atakuwa na uwezo mkubwa atakuwa hana uwezo mkubwa wa kujiamini, yani self esteem atakuwa hana. Atakuwa hana ujasiri ndani yake, atakuwa hana self awareness. Lakini jambo lingine pia, kuwachagulia watoto ndoto za kuishi. Unakuta mzazi anasema mimi nataka uwe dereva, mimi nataka uwe mwalimu, mimi nataka kilicho ndani yake ndicho kinacho determine awe nani kesho. Usilazimishe kutaka mtoto wako awe nani, usitake kumtafutia mtu awe nani. Kilicho ndani yake ndicho kinachomfanya awe vile anavyotakiwa kuwa kesho.
Mzazi au mlezi au mwalimu au bosi au yule ndugu yako wa kiroho, yule unayemfuatilia kwenye mambo ya kiroho, akikuchagulia kazi, aisee, anaua sana kilicho ndani yako. Kumchagulia mtoto ndoto ya kuishi au kitu cha kufanya, labda mfano kile mzazi au mlezi au mwalimu alichoshindwa yeye kukifanya, anataka mtoto wake ndo akifanye. Pia kumkatisha tamaa mtoto kwa kumwambia kuhusu watu mbalimbali waliofeli au walioshindwa katika vile walivyokuwa wanavifanya ambavyo mtoto wako pia anataka kuvifanya. Au unapomchagulia mtoto wako ndoto ya maisha, unamfanya aishi maisha yake yote akiwa hana furaha kabisa. Ndivyo ilivyo, utaua uwezo wa mtoto wako. Kazi ya mzazi au mlezi au mwalimu au bosi au yani wote ambao nimewataja agent wanaweza kuaffect, ni lazima wakuongoze au wamuongoze mtoto katika kuishi ndoto yake na kufanya maamuzi sahihi katika maisha yake yeye mwenyewe. Lakini pia jambo lingine, blind obedience, au kumfanya mtoto kuwa na utii uliopitiliza. Blind obedience. Blind obedience, yani kumfanya mtoto kuwa na utii uliopitiliza, yani kila kitu mtoto anyenyekee, kila kitu mtoto atii, kila kitu mtoto atulie. Wazazi, walezi, walimu wale wakali sana huwa hawampi mtoto fursa ya kujieleza. Namna bora ya kujenga uwezo wa mtoto wako wa kujiamini au kufanya maamuzi na kujitambua ni kumpa fursa ya kujieleza. Usimlazimishe kila wakati kuwa na utii uliopitiliza, ila mpe fursa ya kujieleza akifanya makosa. Unapofanya mtoto wako kuwa na utii kila wakati, unamfanya ajione hana nguvu, powerless, na ajione kuwa hawezi kusikilizwa na mtu yeyote. Utamfanya ashindwe kujitetea hata kama anasingiziwa kesi au kosa fulani. Kumwambia kuwa vitu haviwezekani, na hili ni tatizo. Jambo lingine ni kumwambia kuwa vitu haviwezekani. Sikiliza nikwambie, ukiona kitu hakiwezekani au kama wewe ulishawahi kuona jambo haliwezekani, maana yake ni hivi, kuna maarifa fulani haukuwa nayo juu ya hilo jambo, ndo maana unaona haliwezekani. Lakini light ungekuwa na maarifa ndani ya hilo jambo na bidii ndani yake, na ukawa na fursa ndani yake za kujua fursa zake ndani yake, na ukajua ndani yake, maana yake ungejua linawezekana. Ukweli na uhalisia ni hivi, everything is possible, mambo yanawezekana, lakini ujue tu. Sasa ukimwaminisha kwamba mambo haya hayawezekani, hata kama hauna pesa, usimzoeshe mtoto wako kumwambia kuwa kila kitu hakiwezekani. Usimwambie mtoto wako maneno yafuatayo, eti hatuna pesa sisi ni maskini, huwezi kufanikiwa, huwezi kuwa mtu mkubwa. Maneno kama haya yanamjenga, maneno kama haya, yani maneno kama haya yanamjenga na ataishi kwa kuyaamini katika maisha yake yote kwamba hataweza kufanikiwa. Mjenge mtoto wako kwa kumwambia kuwa anaweza, kila kitu kinawezekana. Na ndio maana hata kwenye maandiko inasema kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Natamani hata useme na wewe, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Upatapo ujumbe huu muhimu sana, angalau share kwa mwenzio, pia share kwa rafiki yako, share kwa ndugu yako, share kwa watu mbalimbali, ili tuponye kizazi cha kesho. Na kama we ni mgeni kabisa katika chaneli yetu, bonyeza subscribe na utaendelea kuwa pamoja na sisi. Health Life to You.